Mambo matatu yafuatayo. Moja, kuanzia Jumatatu kila anayepanda daladala na anayekwenda kwenye eneo la manunuzi yoyote yale lazima awe amevaa barakoa. Ununue, ukate leso, ukate kanga, utafute rubber band, lazima uwe umevaa. La pili, kuanzia Jumatatu biashara zote zifanyike katika mfumo wa take away. Ukienda sehemu kanunue, ondoka. La tatu, lazima kuwe na hatua au mita 2 katika kila pahala unapokwenda kwenye msongamano wa watu. Jambo la nne, wenye masoko wote tafuteni mfumo mbadala mzuri wa kusimamia masoko yenu. Haiwezekani soko lina uongozi linasubiri tena mpaka mkuu wa mkoa atoe kauli namna gani ya kufanya biashara kwenye soko. Ugonjwa huu hauna dini, hauna chama, hauna kabila, hauna kipato, hauna elimu. Kila mmoja lazima aingie vitani. La mwisho, una kila sababu ya kuhakikisha unapoishi ukiona jambo ambalo linahatarisha na ni chanzo cha usambazaji wa ugonjwa, taarifu mamlaka zilizoko katika ngazi husika, wakiwepo na wakuu wa wilaya. Kwa nimesema haya mambo si kwa maana ya mzaha, kwa sababu kila tunapotoa fursa na kusema watu wafanye kazi, wazururaji hawataki kuacha. Tunapotoa fursa ya kwamba watu wajilinde, watu hawataki kuwa serious. Sasa nafikiri tuweke utaratibu wa kusimamiana, na mimi nisingependa sana ifike hatua eti nisikie mtu anapigwa fimbo kwa sababu amekataa kutii masharti yanayomsaidia yeye mwenyewe kuwa salama. Naomba kurudia tena, hakuna sababu yoyote ya kutumia nguvu, kwa sababu mauti haichagui kabila, dini, kipato wala chama cha mtu. Kwa kila mmoja kwenye mkoa wetu aamue kuwa askari wa kupambana na huyu mdudu, hii virus corona. Naendelea kuwashukuru sana mamlaka ya udhibiti wa madawa ya kulevya, mkurugenzi wetu aliyetunza mzigo huu kwa uaminifu mkubwa, mkemia wetu na timu yetu itakuwa chini ya ofisi ya mkemia kwenye idara inayohusika na utengenezaji wa kemiko hizi, ili kuhakikisha kwamba hakuna ujanja ujanja unaopita, na yule mwenye kiwanda akipewa alafu akaenda kuchakachua, maana yake huyo tunamfutia leseni yake mara moja. Hatuwezi kuwa kwenye vita na wengine wanatengeneza biashara. Kwa hiyo na ule mpango wa kupandisha sanitizer kwa sababu malighafi ni adimu, mwisho wake umefika. Lita 170,000 ni nyingi sana na zina uwezo wa kutuvusha katika mapambano haya dhidi ya virus corona. Nawashukuru sana waandishi wa habari, na niwaombe kweli kipindi hiki hasa kwenye redio na TV, hebu kabla hatujaanza kipindi, sala na dua zituongoze ili kila mmoja aanze kuingiza ufahamu huo ndani ya fikra zake.